Wengine huku serikalini tunakosa tu janja, kwa sababu unatamani sehemu nyingine uende bila kamera, lakini kumbe huko serikalini kwa jukumu la watu. Kwa hiyo lazima watu wajue kiongozi wao anafanya nini. Lakini kwa kweli hakuna maneno mengi ya kutosha. Nimebeba mtoto mmoja anaitwa Baraka na miaka 7, lakini ukimwangalia hawezi kusimama. Manake huyu kwenye miaka yake 7 angetamani kwenda shule. Nilikuwa naongea rafiki yangu mmoja ana miaka 7 na tayari si yuko grade gani yule? Eh?
7.
Saba yuko wapi?
Na miaka 12.
Ana miaka 12.
Yuko la saba.
Yeye ana miaka 12 lakini yuko darasa la 7. Lakini kuna mwingine tumemwona pale ndani ana the same age, miaka 12.
Yuko la nne.
Lakini mama yake anasema kila akienda akiingia la 5 inabidi arudie tena kwa sababu ya kuumwa. Akifanya hivi kwa hata kumaliza darasa la 7 hawezi, inabidi tena arudie kwa sababu ya ugonjwa. Na afya yake ukiangalia imedhoofika. Maana yake miaka yote hiyo 12 mama yake amekuwa ni mtu wa huzuni. She become unhappy. Na kuna wakati mwingine anajiuliza, Mungu, kwa nini umenipa huu mzigo? Na imani ya kwamba kuna baadhi ya kina mama wamefika hatua hata ya kukata tamaa, sema Mungu, si umchukue tu, nimebaki nateseka usiku na mchana. Na imani kuna baadhi ya kina mama hata mmekimbiwa na waume zenu kwa sababu ya ugonjwa wa mtoto. Inawezekana pia kuna baadhi ya kina mama mmebaki maskini, hamwezi hata kufanya shughuli ya kiuchumi, kwa sababu siku zote Jumatatu mtoto akienda shule unapigiwa simu, mwanao hajisikii vizuri, njoo mchukue. Maanake huna muda wa kufanya kazi yoyote ya uchumi zaidi ya kuhangaika na mtoto wako. Na imani kuna wakina mama wengine mmekamatwa hata uchawi kwamba huyu ndio kamloga huyu mtoto, kwa sababu tu ya tatizo la moyo ambalo kwa mazingira yetu inawezekana tumechukua muda mrefu kulitambua. Iko moja nimemuuliza, ametoka Manyara, alivyoenda kwenye kliniki kapewa dawa ya TB, ameinywa miezi 6, mtoto apone TB. Akarudi tena akampa dawa nyingine ya TB, ameinywa tena karibia miezi 6. Maana ana zaidi ya miezi 12 mpaka 15 anamtibu mtoto ugonjwa ambao sio wa kwake. Sasa hivi amemleta hapa Jakaya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafanyiwa upasuaji, na wataalamu wameshagundua zote hizo zilikuwa ni dalili, lakini tatizo kubwa lilikuwa ni moyo. Kwa unaweza kuona jinsi gani jambo hili ni jambo muhimu sana. Profesa amesema hapa katika watoto 100 wanaozaliwa mtoto mmoja ana tatizo la moyo. Na mimi kwenye mkoa wangu Dar es Salaam hapa kila siku wanazaliwa watoto average ya 120. Kwa lugha nyingine ni kwamba kwa takwimu hizi tuna mtoto anayepatikana mwenye tatizo la moyo kila siku kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Kwa ukiongelea siku 360, maana yake kuna watoto 360 wana tatizo la moyo. Na ukiangalia ile idadi ya 20, inawezekana ukajikuta unafunga kwenye idadi ya watoto 400. Na hapo wanaozaliwa, lakini on the process pia kuna watoto wengine wanajikuta wanaingia kwenye tatizo la nini? La moyo. Kwa hiyo jambo hili sio jambo dogo, ni jambo kubwa ambalo sote wananchi, wadau na wapenzi wa mkoa wetu wa Dar es Salaam tunapaswa kuungana mkono ili kuwahudumia hao ndugu zetu.